Karibu tena kwenye channel yako pendwa. Leo nataka tuangalie aina za uuguzi na tofauti ya mishahara yao. Hii video ni mwendelezo wa video iliyopita ambayo tulikuwa tunazungumzia muuguzi au watoa huduma wanawezaje kuhamia na kufanya kazi nje ya nchi. Sasa baada ya kuitazama video ile, video hii inayofuata ni video nzuri zaidi ambayo itakwenda kukuambia aina za uuguzi. Inawezekana wewe ni mmoja wa watu ambayo unategemea kuja kuwa muuguzi, au la hivi sasa uko masomoni unasoma, au kwa sasa upo kazini unasoma au unafanya kazi. Lakini yote na yote itambulike kwamba kada ya uuguzi ni kada ambayo ina uwanja mpana sana wa kuweza kufanya huduma na kuweza kupata maslahi mapana. Haijalishi uko nchi gani, nchi yoyote utakayokuwepo, basi kada hii ya uuguzi inaweza kukupa kwa kiasi kikubwa maslahi mapana ambayo yataongeza uhai halisi wa mazingira ama uhai halisi ya kipato. Tuanze na aina ya kwanza, Nurse Midwives, muuguzi mkunga. Aina hii ya uuguzi ni wale ambao wanafanya kazi kabla na baada kwa mama mjamzito. Kwa maana kwamba kada hii ndiye anayehusika na kuweza kuzalisha wamama walio wajawazito. Inawezekana unawaona wauguzi wengi lakini haana taaluma hiyo ya ukunga. Kwa hiyo nurse midwives ni aina ya kwanza na aina ya pekee ambayo huwa wanalipwa mishahara mikubwa sana katika nchi yoyote ile. Na ni aina ya uuguzi ambao ni rafiki sana kukaa karibu na wakina mama na kutoa huduma rafiki sana kwa wajawazito wote. Kwa hiyo sasa, unapoamua kwenda kusoma aina ya uuguzi, lazima ujiulize unakwenda kusoma uuguzi wa namna gani? Je, uuguzi mkunga au midwives? Hii ni credit tosha, lakini pia wanalipwa mishahara mikubwa sana. Kwa kawaida kima chao cha mshahara hakipungui 800,000 kwa Tanzania mpaka kufika level ya milioni 3 au milioni 2 kwa mwezi. Na kiwango hiko kinaongezeka kulingana na taratibu za nchi husika au kulingana na bodi husika ambayo wamejiwekea namna gani ya kuweza kuongeza maslahi mapana kwa wauguzi wakunga wa nchi yao husika. Aina ya pili, nurse anesthetics. Nurse anesthetics ni muuguzi anayetoa dawa za usingizi. Kipengele hiki watu wengi wamekuwa wakikimbia na kukiogopa kutokana na kufanya kazi muda mwingi na kuwa na kolu nyingi. Lakini kumbuke ni sehemu ambayo ina pesa nyingi sana na ina maslahi mapana sana, kwa maana kuna sheria ya muuguzi au mtumishi kuweza kulipwa overtime. Kwa hiyo kama unakuwa upo kwenye idara hii au aina hii ya uuguzi ambaye anahusika na kutoa dawa kinga, basi ana uwezo mkubwa wa kupata maslahi mapana. Kwanza, mshahara ni mkubwa. Pili, overtime ni nyingi au allowance nyingine. Tatu, nurse practitioners. Hii ni muuguzi mtawala ambaye kwa kawaida anakuwa kwenye level ya masters au PhD. Kipengele hiki au aina hii ya muuguzi ni muuguzi ambaye anafanya kazi zote za kitabibu, anafanya kazi zote za kidaktari, anafanya kazi zote kama daktari, lakini yeye ni muuguzi kulingana na elimu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ana mamlaka ya kutibu, ana mamlaka ya kufanya na vitu vingine kama wanavyofanya madaktari. Aina hii ya uuguzi ni wauguzi ambao wanapata pesa nyingi sana, pesa ambayo inawezekana akawa sawa na daktari ama akapita kabisa level ya daktari, na sehemu ambayo Aina hii ya uuguzi inakufanya uweze kujiamini kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ni uzoefu wa mazingira ambayo tayari imeshakwisha pita na kuona utendaji kazi wa kada hizi mbili, kwamba kuna baadhi ya watoa huduma wanamuona muuguzi kama hafai, kama ambaye hana kitu kichwani, lakini wasichokijua muuguzi ana vitu vingi kuliko hata hao wengine. Kwa hiyo kama leo utaamua kwenda kusoma kada hii au idara hii au aina hii ya uuguzi, basi utakuwa na advantage kubwa ya kuweza kupata mshahara mkubwa. Kwa kawaida mshahara wao huwa unaanzia 1,500,000 kwa pesa ya Kitanzania mpaka kufika 3.5 milioni au kuendelea. Aina ya nne, nurse managers au administrators, kwamba aina hii ya uuguzi ni uuguzi ambaye anasoma utawala na uongozi, ambapo wale wauguzi ambao tunaona wanafanya kazi katika bodi za uuguzi ya nchi yako, asilimia kubwa anatakiwa awe na elimu hii ya nurse managers au nurse administrators. Na hii au hawa wana pesa nyingi sana, kwa sababu mbali na mishahara wanayolipwa kuna overtime nyingi, kuna allowance nyingi. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa kupenda allowance, hamna kupenda posho, hamna kupenda mitoko, basi kipengele hiki au aina hii ya uuguzi inakufaa. Lakini hapo jiulize, inawezekana wewe una karama ya uongozi ila hujui na ni muuguzi. Kumbe basi kama wewe unajiona ndani yako una karama ya uongozi, ni vizuri basi kuongeza elimu yako kwa kwenda kusoma aina hii ya uuguzi ambayo ije kusaidia kuwasimamia wauguzi wengine katika eneo lako la kazi au kusaidia wauguzi wengine katika nchi yako unayofanya kazi. 5, travel nurse, nesi msafiri. Kwa maana kuna kozi nyingine za uuguzi ambaye yeye ni kazi yake na kusafiri tu. Na ndio maana kwenye video ile ya kwanza nilisema ukiwa muuguzi ni lazima uwe na passport. Haijalishi uko kwenye kitengo gani. Passport ni jambo la muhimu sana kwa sababu litakusaidia wewe kuweza kuwa tayari kusafiri muda wote. Lakini kumbe kuna aina specific ya wauguzi ambao kazi yao ni hiyo, kusafiri tu, nurse traveler au travel nurse. Majukumu yake ni yapi? Majukumu yake kupokea referral za wagonjwa wote katika hospitali husika au mkoa husika au district husika na kumsafirisha kwenda kwenye nchi husika aliyopangiwa kwa ajili ya matibabu. Atakaa huko mpaka mgonjwa yule atakapokuwa ameweza kukaa sawa, ndipo atarudi nyumbani kwenye nchi yake na kuweza kumrudisha mgonjwa wake na kutoa ripoti katika jopo zima ambalo lilimwamini kwenda kufanya kazi hiyo. Namba 6, nurse educators. Nurse educator ni muuguzi ambaye yeye amesomea uuguzi kwa ajili ya kufundisha wauguzi. Kumbe hapo ulipo unaweza kuwa muuguzi lakini ukawa muuguzi mwalimu. Unaweza kufundisha wauguzi wengine kwa kuweza kufanya kazi za kiuuguzi zilizo bora, thamani na zenye utu ndani yake. Kwa hiyo leo hii unaweza kuwa wewe ni muuguzi lakini ni muuguzi mwalimu. Lakini jiulize, sasa hivi kuna mitandao ya kijamii mingi sana. Unaweza kuwa creativity kwa kuanzisha masomo yako ya kiuguzi, masomo yako ya kidaktari, masomo yako mbalimbali kuhusiana na wagonjwa, ukaeleza hata magonjwa kwenye mitandao ya kijamii. Utakuwa umeweza kuwasaidia watu wengi sana kuliko kukaa kulalamika kwamba mishahara midogo, tuongeze mishahara, ingawa ni haki yako, lakini lazima ufikirie nje ya boksi kufanya kitu ambacho kinaweza kukupa pesa ya ziada. Kwenye video inayofuata nitakuja kuelekeza, je, ni vitu gani vya ziada ambazo unaweza kufanya na ukapata pesa hasa kwenye mtandao wa kijamii. Video inayofuata nitaelezea zaidi kuhusiana na wewe muuguzi, daktari, mtoa huduma, mtu wa maabara, popote ulipo, meneja, katibu au ni nani, kwamba kumbe unaweza kutumia maudhui yako uliyokuwa nayo ya afya ukaja ukafundisha kwenye mitandao ya kijamii. Nitawaelekeza vizuri sana namna gani na watu gani na ufundishe nini. 7, Clinical nurse specialist. Clinical nurse ni muuguzi ambaye yeye ana taaluma ya utawala katika maeneo yote ya hospitali. Maeneo ya hospitali, maeneo ya community ama jamii, maeneo ya department au maeneo ya mashirika. Kumbe basi itambulike kwamba kuna aina nyingine ya saba ambayo inaitwa ni nurse clinical specialist. Yeye anadili na utawala katika eneo hilo ambalo hupo hapo. Sasa jiulize wewe leo muuguzi, uko eneo gani? Je, uko kama aina gani ya muuguzi ambao hupo? Je, wewe ni muuguzi mkunga au midwife? Je, ni muuguzi msafiri au ni muuguzi mtawala? Lazima ujue unabobea katika eneo gani ili uweze kuongeza maarifa yako na uweze kusaidia wagonjwa wako na wateja wako kutoa huduma iliyo bora. Nikuombe ambaye bado hujaweza kusubscribe kwenye channel hii, ni wakati wako sasa kusubscribe, kucomment na kushare. Katika video inayofuata nitakuja kuelezea mambo gani ya msingi unaweza kuyafanya na ukaja kufundisha kwenye mitandao ya kijamii, au unawezaje kutumia taaluma yako ya uuguzi na kuweza kupata pesa za ziada ama kipato cha ziada bila kuathiri kazi zako, bila kuathiri shughuli zako, na kipato ukapata na kazi yako ukafanya. Nikuombe subscribe, comment and share. Ciao.